Kawangware ni kwamba akina mama wa mtaa wa Kawangware walibahatika kwa kupokea mchango wa jiko linalotumia makaa kidogo na kuhifadhi moto kwa kiwango cha asilimia 50. Ni taarifa iliyoandaliwa na Frank Otieno.
Wenyeji wa Kawangware hapa Nairobi walipokea kwa furaha meko yaliyoundwa kwa ustadi wa juu ili kuwapunguzia gharama ya matumizi ya makaa kupitia kwa idara inayosimamia chemichemi za maji nchini Kenya Water Towers. Kila familia sasa inapewa hamasa ya kutumia jiko linalohifadhi moto katika juhudi za kujaribu kuokoa misitu ya humu nchini kwenye mpango wa serikali unaoitwa kwa kimombo Green Kenya Initiative.
The Greening Kenya Initiative, therefore, now is looking for adaptive and mitigative green technologies to conserve our forest and our environment.
Na ukiangalia inaingia makaa kidogo tu.
Unaokoa sana, unaokoa pesa, unaokoa wakati wako, unaokoa miti.
Another really awesome feature about it is the ashtray. It makes using the jiko a lot more convenient and a lot cleaner.
This barn stove is one of them. We've tested it in these homes.
This particular stove we've been designing for about 18 months, and we designed it in our lab in Seattle, and then we market test it and focus group it here in Nairobi.
We are now having a comprehensive green investment plan using bamboo.
Hivyo basi ipo haja ya kuendeleza tafiti zaidi za kuokoa misitu inayoharibiwa kwa kasi na uchomaji wa makaa. Na sasa utafiti unaendeshwa wa kupanda mimea ya bambuu kwa wingi ili kutumika kama makaa kwenye meko haya. Frank Otieno, KTN Leo Jumamosi.